Nini ninachokifanya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama mimi mwenyewe sijui ninachokifanya, unapoteza muda.
Amena.
Hata hapo unakuja unapoteza muda, bora uende kukampani kule. Umuchoita yangu. Haya, tuambie kwanza. Eske kukutana hapa kila siku ya Jumapili ndio kwenda mbinguni?
Hapana. Hapana.
Ah, tutangote ndio kweli kwanza.
Bope.
Eske ichwanglo si iya mwikulu?
Bope.
Eske nina kemba manga nina ubiri binu iya mwikulu?
Bope. Amen.
Mambo ya ulimwengu huu yatapita, ila neno la Mungu halitapita hata siku hata hii.
Abu.
Ina maana ukitembelea neno la Mungu ndiyo wewe una kibali cha kwenda mbinguni.
Oh, barikiwa sana.
Kutembelea neno la Mungu ni kuyakataa mambo ya ulimwengu huu na kuyakubali mapenzi ya Mungu. Na hiyo ndiyo ibada njema. Bwana Yesu asifiwe. Twende polepole. Nitaomba mshikilie vizuri. Wale wanaoandika waandike.
Wewe
Kuna mambo mawili ambayo yatakayokazia neno letu leo. Kuna mambo mawili ambayo yatakwenda kulikazia neno letu siku ya leo. Na neno la kwanza ni hii: ibada njema inatokana na familia. Familia njema na mawasiliano mema. Familia njema na mawasiliano mema ndiyo yanayoleta kanisa, kwa sababu kanisa ni mimi na wewe. Sasa kama mimi na wewe hatuna mawasiliano mema, hiyo ibada njema inatokanaje? Haiwezi ikaonekana, haiwezi ikakuwepo. Familia njema na mawasiliano mema ndiyo yanatengeneza ibada njema, kwa sababu familia njema inaleta amani, inaleta furaha, inaleta upendo, inaleta umoja. Tukishakuwa na umoja hapa na mawasiliano mema, tutaambia, ukiona mwenzako utamwambia waluba, umekosea hapo.
Mm. Amen.
Anakuweka kwa njia iliyo njema ili uzidi kumpendeza Mungu, na hiyo ndiyo kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Twende kuangalia andiko inayokazia hiyo pointi yetu ya kwanza hapo.
Amen.
Ni Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu. Na kwenda polepole. Mathayo sura ya 5 versi ya 23 hadi 24. Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ni ya 5 versi ya 23 hadi 24. Inasemaje pale?
Biblia inasema 23 hadi 24 inasema kwamba basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu uende zako.
Ndio.
Mm.
Ndio.
Upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Amen.
Mm.
Upatane kwanza na ndugu yako ndipo uje utoe sadaka. Hiyo sadaka ni nini? Wewe kwanza kuja mahali hapa, kuja mahali hapa tayari ni sadaka. Sasa kama wewe unakuja hapa kumpendeza Mungu na kwanza haujampatana na ndugu yako, unakuja kupoteza muda. Hata ukitoa sadaka, wanasema kwamba palipo sadaka ndipo palipo na moyo wako, palipo sadaka ndipo palipo na nafsi yako.
Na moyo wangu.
Ina maana tunaweka akiba ya siku zijazo kupitia sadaka. Sadaka ni aina tofauti tofauti, tofauti tofauti.
Mm.
Sio hadi ulete makoloka ya mingi hapa ndo sadaka. Hapana. Kuna wengine tu walishoneana manguo, ni sadaka.
Mm.
Kuna wengine walishauriana tu maneno mazuri, ni sadaka.
Mm.
Kuna wengine walitembeleana tu kujuliana hali, ni sadaka.
Amen. Mm.
Kuna wengine walipeana Ni sadaka. Wengine walipepeana, ni sadaka. Kusema sadaka sio kwamba tunakulazimisha sasa wewe uje kutoa sadaka. Hapana. Hatukulazimishi wala mimi sikulazimishi. Ila unatakiwa ujue kwamba hivi hiyo sadaka unatakiwa kuifanya, unatakiwa kuitoa, kwa sababu Biblia yenyewe inasema kwamba palipo sadaka yako ndipo palipo na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na kwa kuitoa hiyo sadaka inatokana na familia njema. Inasema kwamba ukikumbuka kwamba wewe umekosana na ndugu yako, hacha kwanza hiyo sadaka, rudia kwanza nyumbani ukapatane na ndugu yako, ndipo utakapokuja kuitoa ile sadaka.
Amena.
Kwa sababu ukiitoa hiyo sadaka Mungu hatoiona, kwa sababu umeitoa na moyo wako sio mwema. Moyo wako hautakasiki, moyo wako haupo salama, moyo wako hauko pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Pia ukiangalia hiyo sadaka ni kiunganisho cha sisi na Mungu. Kwa sababu ukiona watu wengi waliobarikiwa hapo mbeleni, hapo nyuma, siku zilizopita na mpaka sasa wanaobarikiwa wanatoa sadaka. Hata Mungu na yeye alitoa sadaka ili aokoe wanadamu. Ile ni sadaka. Sadaka sio kitu kikubwa sana, kitu kadogo tu. Alipokuwa anatoa sadaka kile kipindi, Yesu anasimama mahali pamoja akasema kwamba huyu aliyetoa senti moja ametoa zaidi ya hao waliotoa malaki na malaki. Kwa nini? Sadaka inatokana na moyo wako. Moyo unakwambia nina haka kadogo, toa hako kadogo. Moyo ukikwambia toa, sio hadi kio, toa kamoja. Nako kadogo katokane na moyo wako. Usitoke na manunguniko nishimo otanga ulalombaka balo tende tende osanga no. Onga tutumia ala arambe ele lazima ine nashibe bila wa osioto umunye ngela ngambi wala mbole. Bora uache kuliko kusema kitu alafu hautimizi, kuliko kusema kitu unatimiza lakini moyo wako unabaki na manunguniko. Toa kitu kulingana na moyo wako unavyokusukuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Toa kulingana na moyo wako. Moyo wako ukusukume, sio usukumwe na mwingine mtu. Unakosea. Unakosea, ni dhambi. Ni dhambi. Unakosea. Na hatuko hapa kukosesha watu. Tuko hapa kufundisha watu kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi yetu ya pili ni sadaka sasa. Pointi yetu ya pili ambayo itakayokwenda kukazia neno letu la ibada njema ni sadaka. Sadaka. Mtu mmoja anaweza akaniuliza, sadaka ni sadaka gani? Sadaka aina gani? Humu katika Biblia hii sadaka imesemekana sana sana sana. Kuna waliotoa sani za bunga, kuna waliotoa maji, kuna waliotoa hiki. Kuna watu walienda kumtembelea mama mjane. Mama mjane alikuwa anabaki na kakitu kadogo ka unga kidogo asongee watoto wake na familia yake, au ajisongee yeye peke yake, ili kesho aanze kulalamika na njaa au kesho akufe. Lakini wale wageni walipomfikia akasema sina chochote, wakasema tupei hicho hicho kidogo. Walipompea na wakamwahidi, kwa sababu umetoa kwa moyo na sisi tunakubariki. Walipombariki, mauta mana suko anyumba mjuana kela vitu vyose vina kela amani anabone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio hadi hivyo vitu tu, kutoka Januari kufika Disemba kama haujahumwa, hiyo nayo ni baraka ya kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni baraka inayotokana na sadaka yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sio hadi utendewe kitu kikubwa sana ndipo ujue kwamba hiyo sadaka inatenda kazi. Kakitu kadogo kanaweza kakaleta vitu vingi.
Ndiyo.
Sio hadi uwe milionea. Hapana. Kuna walio milionea lakini wanateseka.
Walio wa maskini lakini wanaishi kwa mazingira mema. Hadi wale wa milionea wanatamani ningekuwa kama yule, kwa sababu nahisi moyo wangu unanyanyasika. Lakini wewe ndugu yangu, ndugu yangu, mama yangu, ndugu wangu, kaka yangu, mama yangu, baba yangu, toa sadaka ya kweli, nayo kweli ya Mungu utaiona. Wote waliomtolea Mungu yaliyo kweli waliona iliyo kweli ya Mungu, kwa sababu baba yetu sio mwongo, aliyotuahidi bado anazidi kuyatenda na atazidi kuyatenda na atazidi kuyatenda, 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 kuyatenda. Akisema kwamba wewe utaishi miaka 100, hiyo miaka 100 utafika na utakufa.
Amen.
Akisema utaishi bila kuumwa, utaishi bila kuumwa. Akisema wewe utaishi miaka na miaka, utaishi miaka na miaka, kwa sababu unamtendea Mungu yaliyo kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana.